Kuanza uchunguzi kufuatia mauaji tatanishi ya mwanaume mmoja katika eneo la Tunen, kaunti ndogo ya Cherangani. Familia ya mwanaume huyo imekashifu kujikokota kwa uchunguzi wa mpendwa wao, wakisema hii ni wiki ya tatu, lakini hakuna kilichofanywa ikiwemo kuwanasa washukiwa. Anavyoarifu mwanahabari wetu Isaac Famba, mwanaume huyo anadaiwa kuuliwa kutokana na mzozo wa ardhi.
Na itakuwa ni vizuri sana.
Kilio na majonzi bado ni masaibu ya familia hii kutokana na mauaji ya kinyama ya mwanaume kwa jina Marco Kiptoo aliyeuawa na watu wasiojulikana kwa kile kinachodaiwa kuwa mzozo wa ardhi.
Tafadhali popote ulipo.
Ni hali ambayo imemwacha mkeo marehemu kwa jina Mary Bett katika hali ya majonzi, huku akikosa la kufanya ili kubaini waliotekeleza mauaji hayo majuma matatu yaliyopita.
Sasa vile tulisikia nduru, kama kawaida huwa tunaenda, lakini this round ilikuwa tofauti. Sisi wamama wote tunapiga nduru, lakini wazee wanaenda kuokolea kwa mbele. Vile mzee yangu na majirani walienda kule mbele, wengine akajigawa wakaenda hivi, wengine hivi, wengine hivi. Mzee yangu akaenda kurudisha ng'ombe, kumbe kurudisha ng'ombe anauawa. Aliuawa kama mnyama kabisa, alikatwa katwa. Na tumeenda kwa serikali hatujasaidiwa, tunaomba serikali watusaidie. Ukweli ya hii shamba ionekane.
Familia ya marehemu akiwemo nduguye babake sasa imeitaka idara ya usalama kujitolea kikamilifu na kuwakamata wahusika ambao wapo huru licha ya kifo cha mwanao.
Tungetaka hii watoto wakae kwa amani, kwa sababu hawa walikuwa na amani, alikuwa hakuna shida. Ngawa hii maneno ya shamba hii nasikia kuna maneno maneno hapa, hiyo serikali inaweza kumaliza.
Ni mauaji yanayojiri baada ya wakazi kuishi kwa hofu kubwa kufuatia visa kadhaa vya mavamizi unaokisiwa kusababishwa na mzozo wa ardhi yenye ekari 700 eneo hilo.
Wamenyang'anya watu kutoka kwa hiyo mzee Jeremia, wamenyang'anya watu 11 mpaka saa hizi. Wananyang'anya shamba na kupanda miwa, wananyang'anya shamba na kupanda miwa. Tukienda kwa police station na kwa DC wanakuja kutukeuka, wanakuja kuchunga hawa na kutuambia orders from above. Sasa tumeshindwa above ni wapi?
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Na mtazamaji, tuangazie mengine. Madaktari wanagenzi hii leo wako katika ofisi